Ndugu viongozi na mashekhe na waalikwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nitumie fursa hii kwanza kukufikishieni salamu nyingi sana za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, kinara wetu na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye aliyenituma jioni hii ya leo kuja kumwakilisha katika jambo hili jema na lenye faida katika kuijenga jamii ya Kitanzania. Rais Samia katika salamu zake alizonituma, ya kwanza amenituma niwaambie yeye anawapenda sana. Na jambo la pili amenituma ni kuombeni katika jumuiko hili ambalo ni jumuiko lenye kujadili mambo ya kheri, na kwa hivyo ni jumuiko la kheri. Mambo makubwa mawili yafanywe, yote yanayokwenda katika anwani moja, na mambo yenyewe moja ni kuiombea nchi yetu Tanzania dua iendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano, na mbili, kumwombea yeye na familia yake kuendelea kuwa na afya njema na kuiongoza nchi yetu iendelee kudumu katika amani, umoja, mshikamano na utulivu na maendeleo makubwa. Walillahi alhamdu, kazi hii imefanywa mahala hapa kwa ubora wa hali ya juu, na ni imani yetu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokea, na inshallah Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ataendelea kuwa mshindi katika kuliongoza taifa letu. Jambo la pili, naomba nitumie fursa hii kuwapongezeni sana uongozi wa TAMPRO kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Nimeisikia hapa risala iliyosomwa kwa ufasaha na kwa umahiri na mkurugenzi mtendaji juu ya historia ya TAMPRO ilikotokea na nini TAMPRO inafanya. Nimefurahi sana. Na hapa karibuni, mara baada ya kumalizika kwa hizi harakati, ninalo jambo ambalo tutafanya kwa pamoja ambalo nimekabidhiwa nilisimamie katika kujenga jamii iliyo bora. Na katika yale niliyoelezwa, nimeona yametajwa kwenye hadidu za rejea za TAMPRO nini inafanya. Na kwa hivyo niwapongeze pia kwa maandalizi mazuri ya jumuiko hili, lakini niwapongeze pia kwa vision ambazo kwa hakika ni nzuri sana na zikisimamiwa kwa ufasaha na kwa weledi na kwa uaminifu na uadilifu, jamii yetu ya Kitanzania itapata kunufaika kwa mapana na marefu sana na taasisi hii ya TAMPRO. Hongereni sana. Historia imezungumzwa hapa Na mashekhe nimewasikia pia wakitaja mambo haya yamefanywa tangu enzi na enzi, na kwa hivyo sisi wa sasa hivi pia tunafuata nyayo za hao watukufu walioyafanya mambo haya, na kwa hivyo hayatafeli kwa sababu yana nia njema. Wasia wa Mheshimiwa Rais kwenu ni kuwaombeni na kuwatakeni ya kwamba ili mambo haya yapendeze, utaratibu ni ule ule tu wa kuwa na uaminifu na uadilifu katika hizi ambazo ni mali za umma. Pasipo uaminifu na uadilifu haiwezi mbegu hii kustawi. Ili mbegu tunayoipanda iweze kustawi, sharti pawepo na uaminifu na uadilifu. Na watu watavutika sana katika kuhakikisha kwamba wanaleta, na wala hawatalazimishwa, watakuja wao wenyewe makumi kwa mamia kwa maelfu, kwa kuwa kila atakayekuja na kuleta anataraji malipo yaliyo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu akijua ikienda haifanyi kilichokusudiwa, tutawalazimisha na hawatakuja. Lakini wakijua kwamba ukipeleka pale kinafanywa kilichokusudiwa cha kuijenga jamii iliyo bora ipate kunufaika, akikipata mtu cha kwake akataka kukitolea sadaka ama zaka, wala hajiulizi wapi mahala pa kupeleka, atakileta kwa walio waaminifu na waadilifu. Kwa hivyo TAMPRO, endeleeni tu kushika katika kamba ya uaminifu na uadilifu, na haya ambayo yanakusudiwa insha Allah taala yatafanikiwa. Ama nimeisikia mipango pia mizuri sana na mikubwa kwa kusema kweli, na watu wenye mafanikio lazima wawaze katika mapana ya namna hii. Wanaotaka kupata mafanikio lazima wafikirie katika mapana ya namna hivi, na sisi tunawaungeni mkono. Na katika kazi ambazo mmezisema hapa ni katika kuhakikisha kwamba zinafanywa tafiti, lakini pia vile vile mnafanya misukumo ya kimaendeleo. Ziko taasisi nyingi zinafanya mambo haya, ni muhimu sana, bila ya kuchoka kufanya hizi tafiti, bila ya kuchoka kusukuma umma na jamii kwa ujumla wake. Watu wasome walio kwenye kusoma, na walio kwenye kufanya kazi wafanye kazi kwa bidii na kwa jitihada kubwa bila ya kuchoka. Na hata wafanya kazi wengine wakitafuta mfano ulio bora, basi watutolee sisi kwamba huyu bwana hachoki kufanya kazi. Na wanaofanya biashara wazifanye kwa nguvu kubwa bila ya kuchoka na kwa weledi. Sasa ziko taasisi zinafanya kazi nzuri, zingine ziko humu, na naomba nizitolee mfano. Tazitolea zile ninazozifahamu, kama inayoongozwa na kakangu Ustadh Mohamed Kamilagwa Nimewasikia hapa Kalamu Education Foundation KEF, ambao na mimi ni mwanachama pia vile vile. Wanafanya jitihada na juhudi kubwa sana za kusukuma jamii, watoto wetu na vijana wetu wapate kusoma. Halijawa jambo la kusoma kuwa ni rahisi hata siku moja. Kwa hivyo ninyi wataalamu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia mkapata elimu na tukaingia kwenye kazi na biashara, ni vizuri sana tuendelee kufanya utafiti kila mara wa kujua kasoro iko wapi na kufanya kazi ya kutatua zile kasoro au kutatua zile changamoto na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo juhudi ni lazima zifanyike ili kutengeneza jamii iliyo bora wakati wote. Nimefurahi hapa, nimeona mifano mizuri, hata unasikia raha. Alikuja kijana mmoja hapa akitoa pledge, ni mdogo ukimtazama ustadhi pale, lakini namna ambavyo amefanya presentation yake hapa kwa kujiamini na kwa umaridadi wa hali ya juu, unapata matumaini ya kuwa watu wanatengenezwa na watu wana uelekeo mzuri, na inshallah taala Mwenyezi Mungu awabariki watoto wetu na vijana wetu wawe katika daraja la namna hiyo. Sasa kazi ya leo ni kukusanya hela. Naomba niende kwenye kazi hiyo, alafu nikimaliza neno hilo la kukusanya hela, kwa sababu shida ya muda ninayomie, nitakuwa na mambo mawili matatu mafupi sana, kwa sababu yale makubwa yamekwisha kufanywa, haswa la kumwombea dua Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa jumla yake iweze kudumu katika amani na utulivu, ili tuweze kufurahi kukaa kwa pamoja namna hivi, kufanya mambo ya kusongesha mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu. Sasa salamu zingine muhimu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika hili ambalo linafanywa leo hapa la Tampro Wakfu House. Yeye Mheshimiwa Rais na familia yake anachangia wakfu huu kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe, kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya wazee wake waliotangulia mbele ya haki, shilingi milioni 50 za Kitanzania. Kwa hivyo hongereni sana Tampro, na huu ni mwanzo inshallah taala, kwa sababu jambo hili ni endelevu, ataendelea kuwachangieni kadri Mwenyezi Mungu atakavyomjalia riziki, na yeye atakuwa akiweka support, kwa sababu Rais Samia ni mtu wa kupenda sana maendeleo, na nimekwambieni mkifanya vizuri na yakawa ni mambo yenye kuonekana, hayana kona kona, hayana bla bla, basi mjue mtakimbiliwa na wengi sana na mambo mazuri yatafanikiwa, na ikawa ndio mfano bora na kwa wengine pia vile vile. Kwa hivyo hakikisheni mnafanya, na muhimu ni kufanya, na hata Mwenyezi Mungu ametusisitiza sana juu ya kufanya, na akasema yeye anawapenda wenye kufanya. Kwa hivyo Kumbe sisi tu wenyewe binadamu huwa tunapendana kwa wale wenye kufanya mambo na yakaonekana. Hiyo imeanzia kwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Mtu akifanya anapendwa. Mithili ya sasa hivi tunavyomuona mama anapita kuanzia Dar es Salaam, mlimuona juzi. Sasa leo kakatisha Morogoro huko na kesho huko Dodoma, namna anavyopokewa na umma unaojaa mabarabarani na viwanjani, watu wenye furaha kubwa sana. Alhamdulillah. Ni vile watu wanafurahi ya kwa kwamba amefanya. Mwanadamu umati wa namna hivyo, hata ukawe na mbinu ya kiasi gani, kuwakusanya si kazi nyepesi. Ni lazima watu wawe na furaha na lile jambo lenyewe, wawe tayari na wanaridhika. Kinyume na hapo, wengine wanasema oh, wamepandishwa gari, wamelipwa hivi. Hayo yanabaki kuwa ni maneno tu, lakini ukweli wa jambo ni kwa sababu anafanya, wanaridhika, na ndio maana wanajitokeza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mie watu wangu Mkuranga wameondoka saa 10 ya usiku, wakafika Kawe saa 12:30 asubuhi. Lakini ni kwa sababu ya mapenzi na mahaba ya kuona kwamba mtu anafanya. Kwa hivyo Amiri, ili na sisi tuwapendeni sana ninyi, mfanye. Mkifanya tukayaona mnayafanya, tutawapenda zaidi na zaidi inshallah. Sasa nimeleta salamu za Mheshimiwa Rais milioni 50, na mimi hizi za Mheshimiwa Rais zitapita katika akaunti vizuri tu ambayo mtanikabidhi. Na mimi Abdallah Ulega Darweshi na familia yangu nataka nitoe hapa kwa ajili yangu na familia yangu, lakini niwatolee na wazee wangu, wazazi wangu waliotangulia mbele haki, hata aliyopo, maana mimi baba yangu mzazi bado yupo. Lakini ninao mashehe zangu pia vile vile, wapenzi wakubwa kwangu mimi, watu wa karibu sana na hawa mabwana wakubwa walioko hapa, wakifanya nao kazi kwa karibu, wote nawajumuisha. Wako wengi, naweza kuwataja kwa wachache sana sana sana, na si kwa lengo baya, lakini nikiwataja kuna raha yake pia vile vile, kwa sababu wenzao wako hapa na wakinipenda sana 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 sana. Sheikh Suleiman Kilemile, Sheikh Hassan Makwega, ambao wao wote walikuwepo katika Hayatul Ulama na ndio waliomkabidhi kijiti baada ya kuondoka Sheikh Suleiman Kilemile. Sheikh Abdallah Ndauga akakabidhiwa yeye na hawa wazee wangu. Kwa hivyo na wao nawajumuisha humo humo, Mwenyezi Mungu awanawirishe makaburi yao yawe katika viwanja vya pepo inshallah taala. Watu hawa wakitupenda sana sana sana, sisi tukiwa na mambo hawatumwi, wanajituma wao wenyewe, iwe usiku iwe mchana. Alhamdulillah, na sisi watoto wao tumefika katika nafasi hizi ambazo leo tumefika, na si kwa ujanja wetu, lakini ni kwa baraka za wao pia. Mwisho sasa nataka nikabidhi kwanza. Mimi bahati nzuri au bahati mbaya nimebeba taslimu hapa hapa ya kwangu milioni 10 taslimu. Kwa hivyo hata huyu bwana Amani anayebeba vile vile na yeye yumo huko vile vile. Kwa hivyo Amiri, fungu hili hapo bwana. Hii tunaitolea kwa ajili yangu mimi na familia yangu, Lakini vile vile na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Mamangu mimi alitangulia mbele ya haki, Bi Mwajuma binti Muhammad Zowange, Allahumma ighfir laha warhamha waskina fil janna. Aina mashekh na wazee wetu mbalimbali. Haya ni mambo ya heri. Mwisho kabisa kwa upande wangu, ili niweze kuomba ruksa. Mwaka huu tupo katika mwaka wa uchaguzi, na uchaguzi upo. Naomba tuelewane, uchaguzi upo. Tarehe 29 Oktoba tunaweka tiki, hamna maneno mengine. Ama hizi zingine, jambo lolote la heri lazima vimaneno maneno vitapita tu, haviwezi hivyo kuzuia uchaguzi. Uchaguzi ni kwa mujibu wa sheria. Tumekubaliana kila baada ya miaka 5 katika nchi yetu tutafanya uchaguzi. Ni jambo la kisheria. Na kwa hivyo mwaka huu tupo katika uchaguzi, na mimi ni katika watu wenye kugombea pia vile vile, na humu wapigaji kura wangu baadhi wapo. Lakini kama nilivyokushatangulia kusema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yupo na anachanja mbuga. Na ninyi nakuombeni mliohudhuria katika hadhara hii na wale ambao mmewaacha majumbani na jamii zetu zote kwa ujumla wake, hakuna kubaki mtu, sote tukapige kura utakapofika muda, na tukampigie kura Rais Samia Suluhu Hassan. Na tunazo sababu za kwa nini tukampigie yeye kura. La kwanza na la muhimu kabisa ni yeye uthubutu, ujasiri wake wa kuendelea kuitunza amani ya taifa letu kama amiri jeshi mkuu. Hauna jambo kama amani, na akalitengenezea falsafa ya kwamba Watanzania lazima tuvumiliane, tustahamiliane, tujenge upya. Ni mapenzi makubwa sana katika ya nchi yake Tanzania. Na masheikh, katika mambo ya kumwombea Mheshimiwa Rais mama yetu huyu, ni kuendelea yeye awe na subira kubwa sana, kwa sababu vitimbi vipo vya kila namna, lakini Mwenyezi Mungu amempa subira kubwa. Ukimtazama namna ambavyo juzi akizungumza pale Kawe na jana akizungumza Morogoro na leo, na vitimbi vinavyoendelea duniani na hapa hususan hapa kwetu, moyo wake umejaa furaha, ana amani. Ile ni subira. Huyu ni mtu muungwana sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tumuombee sana mama yetu huyu aendelee kuwa na subira ili taifa letu lipate kuendelea kuneemeka. Uimara wake ni uimara wa nchi yetu. Kwa hivyo nilitaka niwaambie tu, lazima tukapige kura utakapofika muda. Bila ya kupiga kura hainogi. Msiseme tu mama kashashinda. Lazima tarehe 29 tukatimize wajibu na haki yetu ya kwenda kupiga kura. Lakini si kupiga kura tu, kumpigia Rais Samia na wale wenye kufanana naye. Hey, muhimu sana. Maanake ndio mambo hunoga kwa namna hivyo yani.
Basi baada ya kuyasema haya, nirudie tena kwa shukuruni sana, kwa shukuruni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuijenga jamii yetu, lakini pia vile vile niwashukuruni sana kwa dua njema mnazoliombea taifa letu, na tuwashukuruni sana wazee wetu kwa dua njema mnazomwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana wazazi wote, watu wote mliohudhuria katika hadhara hii na kuchangia. Na mimi sasa baada ya kuyasema haya niwashukuruni na niwatakieni kila la heri. Wengine mnaofanya biashara mbalimbali na kazi mbalimbali, asanteni sana. Kama kuna kuendelea, zoezi hili lipate kuendelea tu, wala hamna tatizo lolote. Na inshallah na sisi tutaendelea kuwatafuta watu mbalimbali wenye kutaka kutoa sadaka zao waweze kuja kutoa sadaka zao katika wakfu. Pata ajira kupitia jengo lile litakapokuwa likijengwa, watu watakaopata ajira watakuwa ni watu wa namna zote, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu watapata kazi ya kujenga pale. Jamaa zangu mimi Wazaramo na hata Wanyamwezi watapata pia vile vile. Sasa kwa hivyo alhamdulillah, ni jambo ambalo hata litakapokuja kuanza kufanya kazi, maana yake ni nini? Watapanga watu wa sampuli mbalimbali pale. Kwa hivyo shime tusimame imara, tulijenge na litapendezesha mji wetu wa Dar es Salaam, si ndivyo jamani? Kwa hivyo hii ni jambo la jamii nzima, pamoja limesimamiwa na taasisi ya Kiislamu, lakini hata wasiokuwa Waislamu watapendezwa na jambo hili na litakuwa na faida kwetu sote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asanteni sana.
Makofi kwa Mheshimiwa Waziri.